Bajaji na bodaboda ni kazi kama. Kwanza kabisa nipende kumshukuru afande RTO pamoja na mkufunzi pamoja na viongozi wa bodaboda na bajaji mkoa wa Songwe kwa mambo mazuri ambayo wanafanya. Pigeni makofi jamani. Jambo linalofanyika hapa ni kwa ajili ya ustawi wa maendeleo yetu sisi wenyewe. Yaani mambo yaliyokuwa yanazungumziwa na RTO hapa ni kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya maisha yetu wenyewe. Kwa hiyo asije akatokea mtu yoyote wa kutaka kutugawa, kutugawanyisha sisi vijana. Zaidi tuangalie namna gani tunavyoweza kuyatengeneza maisha yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio maana mwenyekiti wa umoja wa vijana hapa nimefika kwa ajili ya kuangalia mambo gani yanazungumzwa na mambo gani yanazungumzwa kwa ajili ya sisi vijana. Kinachozungumzwa leo hapa ni ustawi wa maendeleo ya kwetu sisi wenyewe. Makofi kwa RTO. Lakini mengi nataka niyazungumze kwa sisi vijana. Mengi ameshazungumza RTO. Tujitokeze kwa wengi kujifunza, tupate mafunzo haya ili tunapokamatwa huko na sisi tuwe na namna fulani ya kuweza kuteteana na kusemeana kwamba hapa hakika ya mambo yalikuwa yamebana kidogo. Au uongo jamani? Si ndio? Kwa hiyo tujitokeze kwa wengi kupata mafunzo. Nilikuwa hapa nasikia mwingine anasema Iyanda, Iyanda sio mbali, unafika na wewe pia. Haya mafunzo ni kwa ajili ya wote, si eti mkufunzi. Kwa hiyo wote tujitokeze kwa wingi ili tujifunze vizuri na tufuate taratibu na kanuni zinazokuwa zinatuongoza. Nipo hapa kwa majina naitwa Nelson Joseph Mwakyusa, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi. Nipo hapa pia kusimamia ustawi wa maendeleo ya vijana wenzangu. Nataka vijana tufike mbali, tusichanganye changanye na mambo ya kisiasa na chuki na hila za watu. Tuangalie ni namna gani tunatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine kwa ajili ya familia zetu na maisha yetu jinsi yalivyo. Nataka kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya na mambo yanayoendelea kufanyika. Kwenye halmashauri zetu kuna mikopo ya halmashauri. Katika vikundi vyetu hivyo tujiunge vizuri, tukakope hizo fedha zipo tupate, na sisi kama jumuiya ya vijana tutasimamia kuhakikisha vijana mnapata hizo fedha. Makofi kwa Mheshimiwa Rais jamani. Kwa hiyo ndugu zanguni, vijana wenzangu, tupo na tutasimama kuwatetea, lakini tunashukuru kwa kuendelea kuletea viongozi ambao wanasimama kuwasemea mazuri. RTO tunakupenda sana na Mungu akubariki sana, na tunakuombea uendelee kubaki hapa, lakini unapotoka hapa Mungu akupandishe zaidi, na tunaamini wanasikia wote hao. Kwa hiyo jamani, Songwe ni salama, Mbozi ni salama, tuishi kwa kupendana. Nachowasihi vijana wenzangu, hatuna namna ya kuilinda nchi yetu, ya kulinda familia zetu, ya kulinda ndugu zetu zaidi ya kushikamana kwa pamoja na kupendana. Tunatakiwa tupendane sana, kwa sababu hicho unachokitaka kipo kwa huyo unayemchukia. Uongo kweli? Hicho unachokitaka kipo kwa huyo unayemchukia. Kwa hiyo tupendane, tushikamane, tuinuane kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na Songwe na mkoa wetu ukawe mfano katika nchi hii na ukawe mfano katika Afrika. Naamini yote yanawezekana. Usikidharau ulicho nacho, hicho ni kikubwa sana. Kikubwa jikubali, tusonge mbele, tuunge juhudi za Mheshimiwa Rais na tutaendelea kutekeleza ilani na kuhakikisha kila Mtanzania mambo yake yanakuwa safi, na ndio maana tuletea viongozi bora. Samia oye!